Hiyo ni aje wa Kenya. This is a face of a very scared man. And I don't know what is going on in our country. I don't know whether the president is the one allowing this or is not aware of what is happening in Mandera. Right now, as I'm talking to you, right now, like right now, Mandera is under siege. There is militia there called the so-called Jubaland that they are even turning schools, pali watoto wanafaa kwenda kujifunza. Pali watoto wanafaa kwenda kujifunza, they are turning them into training camps. You get this? Hao watu wana train, unafikiria wana train wakitolewa wapi? These are the young men and women of Mandera. Why is this happening in our country? And the funny thing is that the KDF is on the standby just watching. What is happening? Like, what is going on in our country? Ni nini mbaya inaendelea na sisi? How can we have foreign militias coming and taking schools in our country within our borders? Jubaland ni huko, hizo manini za Jubaland forces ni huko kwa, I think ni South Sudan, right? Wanafanya nini kwetu mpaka to the extent of turning schools into training camps? What is Please, please, yes, Murkomen, the President of the Republic of Kenya. Where is our dignity as a country? Where is the sovereignty of Kenya right now? What are we doing? What is wrong with us? This so-called power, what is this kind of power? Should we all die? Should we all... Who will save us? Jesus. Anyway, full video siwezi waekea hapa juu ya sensitivity ya TikTok, watanipulia video down. Nataka niende niwaonyeshe militia wana train. Wana train kwa ground za Kenya kwa shule. Channel ni moja, Exposinga on YouTube. Naenda kuwadropia video. Nishawadropia, endeni huko Exposinga na link iko hapo kwa bio. You go watch that. Tell me what is going on with our country. Honestly, what is happening with our country?
Wa sasa unasikia huko pande ya Mandera, gavana wa huko anasema wamepanic ni aje. Usikii mazee, Jubaland Security Forces wametoka Somalia wakakuja hiyo mtaa ya Mandera kwa chuo public school wakapiga kambi. Sasa mahali penye noma inakujia ni gavana anasema ni aje, mazee, amri jeshi tafadhali tunakuita uintervene. Anasema watu wa Mandera hawana any interest na Somalia. Unanipata? So kwa hiyo story mazee, inafaa au Jubaland Security Forces warudi mtaa yao. Sasa mazee, unasikia hawa Jubaland Security Forces ni wase wanakuanga mboka ya kucounter ile mbogi inakuanga deadly ya hizo maeria za Somalia, si mkorada. Sasa mazee, ama bazenga wanapigananga na wao, na sasa unajua jo hao wakishaweka military camp kwa chuo, sasa Jubaland wakishaweka military camp kwa chuo Mandera Kenya, inamaanisha hiyo mbogi ya Somalia at any given time basi inaweza kuja kutu attack. Sasa mazee, unacheki vile inakuja inakuwa ni ngori. Sasa ujue mazee, watoto hawayuko chuo. Kukosa kukua chuo mazee inamaanisha wana risk kukosa kufanya national exams. So unasikia mazee, national exams zinaanza ni next month ama next month but one, but tuko that term, yani very very soon. Story ingine mazee, naona women rep wa hiyo mtaa anasema watoto mazee wamepanic design ingine ngori, familia jo zimekuwa displaced, wale watu wanateseka sana, inakuwa sasa ni kina mama pamoja na watoto. Sasa jo itakuwa ni kuangalia mazee kama amri jeshi itakuwa ana act on kitu yenye gavana wa hiyo mtaa anamwambia, anaitwa Mohamed Adan, huyo ndiyo gavana. Na bado gavana mazee ana allege ati KDF bado wana back hawa Jubaland Security Forces kukuja kuweka military camp yao kwa chuo. Hapo hivyo mazee si inakuja inakuwa ni ngori. Aidhuru, acha tucheki mazee itakuwa ni aje. Yo, watu wenye mko Mandera huko hivyo kwa grao namna gani mazee hiyo area?
Mwambiaga, if you doubt Gachagua, doubt him at your own risk, especially we Kenyans, kwa sababu the guy has information. And let me tell you, it's a very critical information that his serikali imeassume that can put us in a very big mess, in a very big risk. Sasa niulize, how comes military, Jubaland military waliingia Kenya wakaingia Mandera, which is sovereignty Kenya, nchi yetu, mpaka they have overtook the schools they are training there. And President Ruto, as the custodian, the armed forces commander in chief, you should answer this question very quickly. Kwa nini Jubaland forces wanafanya nini Mandera?
Wanafanya nini mpaka wameoccupy shule? Badala watoto wa shule wanasoma, Jubaland forces they are training there. Na Rigathi Gachagua aliwaambia that those forces they are there. Wengine mkakuja hapa kusema sijui o. Tunauliza swali, wanafanya nini Kenya? Foreigner military inafanya nini Kenya? Huyo, you know that is the lowest a people can do. That a foreigner military wanaweza occupy nchi yenu, waanze kutrain huko na mumenyamaza hivyo. We have not seen any reaction. So we are asking the government, why are Jubaland forces in Kenya? Wanafanya nini? Mnawapea space kwa nini Kenya? We don't want our any inch of our country to be occupied by foreigner military. Hata umesikia hata governor wa Mandera, people from Mandera they are complaining. Why? Na inakuja to an extent that hiyo vita inatoka Somalia, Somalia wanakuja kuchapania na Jubaland Kenya, side za Marsabit. That is the lowest we can do as a country.
Nimeona Wasomali wanalia kila mahali, Jubaland forces have occupied a better part of Mandera. Nimeona hata governor wa Mandera akizungumza akilia. Na mimi nashangaa what has happened between yenye Rigathi alisema na yenye ya saa hii. Mnalia nini? Nyinyi mlionyeshwa kuchukia Rigathi Gachagua hata wakati anazungumza ukweli na wakati anajaribu kusave Kenya. Nyinyi mlionyeshwa na hawa viongozi wenu wafisadi wakora ya kwamba Riggy G is tribal and anything that he is talking is tribal. Hata hiyo ya Al-Shabaab na Jubaland forces. Mimi niwaambie wa Somali, kabla hawa wakora wafike Murang'a, wafike Nyeri kwa Riggy G, wafike Kirinyaga, wafike Kiambu, watakuwa wamemalizana na nyinyi Mandera na Garissa na Marsabit. Na viongozi wenu hawako huko, wako hapa Nairobi na Kiambu. Wanajenga hapa hata Karen na Eastleigh. Sasa huko ni nyinyi mko na nyinyi ndio mtaonana na hao magaidi moja kwa moja kabla wafike hapa. So when you hear sometimes Rigathi Gachagua talking, don't think that everything is about tribe and everything. It's about a better Kenya. It's about your lives. It's about our lives as Kenyans. Kasongo is trading Kenya for votes. Na mta.
Wait, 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 wait. I've always thought Rigathi Gachagua is saying his own things when it comes to security forces and matters in Kenya. Hey, today, the Garissa governor has said that the Jubaland forces are in Kenya. He's wondering, why are the Jubaland forces in Kenya? The Somali Jubaland are here in Kenya. Why are they here in Kenya? Again, he says this poses a national security threat. Hey, have I ever heard that from Riggy G? Because I'm wondering, why have I not been listening? Why? I'm only listening to where Riggy G is roasting people from government. I'm not listening on the security part. Guy, what are they doing here?
Gavana wa Mandera Mohamed Khalif anasema ya kwamba Al-Shabaab wameingia Mandera na Al-Shabaab wameingia Garissa na sahii Al-Shabaab wanaelekea Isiolo. Na wakati Gachagua alikuwa pale US, Gachagua akasema hii mambo ya watu kuingia bila vetting italeta insecurity hapa Kenya. Na aliongea sana kuhusu mambo ya insecurity humu nchini Kenya. So watu walimkosoa, na sahii angalia, huyo ni gavana wa Mandera. Huu si gavana wa Nairobi, sio gavana wa Kiambu, sio gavana wa Homa Bay, ni gavana wa Mandera. Anasema ya kwamba Al-Shabaab wameingia kaunti yake. We hapo unatusi Gachagua.
Salam guys, muda mchache mambo mengi. Umeona yaliyojiri kule kaunti ya Mandera. County boss anasema anaomba serikali. Jubaland forces are roaming around in the streets of Mandera. They've even taken over a school.
As their training grounds within the sovereign borders of our country, Kenya. And Gachagua said it just the other day during his interview with Yvonne. Jubaland forces are here. Remind me again. Eliud Lagat alirudi kazi. Tuko na NIS, tuko na DCI, and nothing is happening. We even have the military that should protect our country from external forces. Kahariri. Kwa siku hizi unaenda public mikutano.